Jana nilimsikiliza binti moja pale, kwa wale mnaofuatilia mliona. Binti amebakwa, mtoto mdogo chini ya miaka 18, mwanafunzi wa form 1 kidato cha kwanza, jibaba zaidi ya miaka 50 limembaka mpaka likampa mimba. Halafu vipimo vya kwanza vimetoka, vimeonesha DNA zinafanana. Halafu katika kuendesha kesi eti imeonekana hakuandikwa kwamba ni mwanafunzi. Ngoja nifike Lushoto. Ninapofika Lushoto nikute yule alishakamatwa, akasakwe popote alipo akamatwe. Hatuwezi tukaweka heshima na wabakaji. Na afisa elimu wa mkoa, huyo mtoto akimaliza kunyonya, yule mtoto, yule mamake aliyebakwa, mama mtoto aliyebakwa apelekwe shule akaendelee na ndoto yake ya kusoma. Mtafutieni shule ya bweni aendelee na kusoma. Yule aliyebaka atakipata cha moto. Ninyi mnaoweka wale wanaofanya njama na wabakaji. Kamanda RSO, kamanda wa TAKUKURU, fuatilieni wote waliocheza na ili faili. Fuatilieni na wote waliocheza na ili faili. Wote waliocheza na hilo faili. Nilikuta kesi ya aina hiyo pia kule Mwanza. Imechezewa chezewa, imechezewa chezewa, nashukuru hatua zilishachukuliwa, imerudishwa tena ikaungurume upya. Mna bahati mbaya sana wale wanaopenda vitendo hivi vya kijingajinga. Sisi wafugaji ilikuwa tunapofuga likitokea dume likaanza kupanda vindama ama dume linapanda madume yenzake, tulikuwa tunalihasi tu, wala hamna katiba hapo, wala hatukuwa na katiba ya ng'ombe, tulikuwa tunalihasi tu. Sasa kwa sababu katiba yetu haijasema hivyo, watakipata cha moto kupitia sheria zinavyoelekeza.